Yaani Goliath ameshapata amepata nini?
Sponsors, endorsement.
Endorsement.
Anachocha sana pia yeye bana. Watu wengi huku nje ni warefu.
Juu tu kwa mbigi.
Ah,
Waache kutubeba hivyo.
Mzee bana.
sijaona kama yeye kuna
Ai, sasa kuna huyu mwenye ametokea anafanana na yeye kabisa.
Eh, lakini anasema ati ni mrefu hata kuliko.
Eh, si ni mrefu hata kumliko.
Lakini juu saa mtu ni mrefu unamwendorse.
Si mimi nashangaa.
si inauza.
Yaani hiyo ni God given.
Man, hiyo inakujaje haraka?
Hamkuona
Bana, hiyo ni God given. Sasa hiyo game sasa ni unfair.
Hadi some series are feel ni unfair sana. Nimekuwa na wakia 20 years.
Oi,
Mniendorse tu alafu mtu anakuja juu ni mbigi.
Sasa hii ndo wanamuona, ni kama sasa hii ndo wamemuona.
kweli hamkuona yule mwenye alikuwa anakaa mbaya kuliko Steve anatoka sijui wapi akapewa endorsement Dubai,
Wa
Sasa ndo nasema mimi hizo vitu mimi sitaki hiyo puzi yenyewe unaweza patia mtu platform juu. Ya ati sasa juu tu yeye ni mwagli ama juu tu yeye ni mrefu.
lakini si inauza.
Inauza nini?
ati juu ni mwagli.
Watu wengi huku nje wamejituma. Kuna mtoto anaamka anajing'ang'ania bana.
Watu
Sasa kukuwa ugly
Sasa huyo ni mtu
sasa
utaendosiwa.
Tukue professional, watu wakuwe professional.
so badilisha sura ukae hivi basi.
Hapana, professional, tukue professional.
Eh, kuwa professional. Like make it
Tuangalie ability. Huyu jamaa hata nimesikia speeches zake hazi make sense.
Man.
Alafu anaiko kama brand ambassador. Ai. Kuna vitu mimi kwanza mama yangu anashinda akiniambia Bradley anaomoka.
Sasa
Kasichana libo.
wangempatia coach hivi ya mguide.
Na hakuna story ya coach. Yetu ni mrefu. Atafutiwe kazi.
Hey, hiyo ni God given man.
Kama ataingia mjengo kwa dakika hizo mawe za juu yuko fit hiyo shauri yake.
Exactly. Kai, kai che.
Hakuna, mimi sitaki hiyo ati ya professionalism. Kuna msee manzi yako kwa hiyo podium alikuwa ameng'ang'ana apate hizo endorsement, ameng'ang'ana.
Man.
Unatokea tu from nowhere ati ni mrefu. Watu ngapi ni warefu? Watu wale wa Sudan ni mrefu.
Watu
Sasa hata akienda Sudan wataendorse karibu kila mtu.
Eh, kila mtu ni mrefu.
eh,
Sa unaona huko ni kawaida but Kenya si kawaida.
ai bro.
Si kawaida aje.
Si kila siku unaona mtu kaa Bradley.
Hata kama.
So unataka kusema akienda Sudan watafute mtu mfupi sasa.
Watu warefu ni wengi,
Sasa
Ah, hiyo ni ufala, hiyo ni nini?
ingia pale Shimanyushi wapi wako wengi.
Hiyo ni ujinga gani man?
Hiyo ni ufala. Ati sawa tafuta mtu mfupi Sudan.
Mimi nafikiri watu si wengi.
hii ni kama business scarcity. Wanatumia scarcity of value. Hii
So ukienda Sudan ukiwa mfupi unachukuliwa sponsorship.
Tuseme tu hiyo ni luck. Tuseme tu hiyo ni luck.
Nashangaa.
Sikia ujamaa.
Si ndio? Kwanza kakitambi
Hiyo ni ufala gani?
Wewe.
kakifika hapa bwana imeshapewa sponsor.
Na wewe uko mweusi tu hivyo like ile petite.
Kama uko mweupe.
Wewe,
Sasa ati juu mtu ni mrefu tu ana
Ama uko Msudanese mweupe.
Unaona ni kama umepewa githeri alafu kuna kandengu kamoja hapo, it's special.
Ah, it's not special, ati special.
It's not special. It is error. Ni mtu kuchagua alikuwa amefunga macho.
Ati era gani?
So long as Githeri ndio the majority.
Hiyo ni error, ilikuwa tena unafaa upige huyo mtu.
Unaita Bradley era.
Hiyo ni error. Hadi kuna moshi.
mutation.
Eh, sasa jua uko na a bad
Hapa ingia X-Men.
Ah, mutation and adaptation.
symptom. Hata sasa jua uko na a bad symptom, brain yako isemi hapa kuna limit of ku grow fast hapa. Sasa tutakusponsor.
Sa lakini hebu tuseme tu ukweli, mtu kaa Bradley analeta traction fulani kwa hizo nini
Acha puzi. Ah, jamaa. Traction gani? Wewe uliona
Kwa awe wacha.
au wanamuendorse hizo stori zake zinapata traction kwa muda huu,
atafanya ngoja, ameendosiwa.
Wewe nafaa kuitwa Joe Mfalme.
Tusikize, ameendosiwa kwa kampuni ya gari. Hapo anapataje traction?
Si watu
Watafanya hata ambassador gani? Hakuna. Huyu jamaa ananiambia atapata traction, ameendosiwa na kampuni ya gari.
Awe wacha bro.
Ata brandaje?
Si
Hata brandaje by the way?
Ati tallest car ama comfortable seats ama leg room.
wanaweza kumpiga picha na magari
Ah, Legro kwa gari.
Anataka kuonyesha leg room.
Eh?
hapa, kumpiga picha na hizo magari hii ni kitu si ya kawaida.
Aje aonyeshe how small a car can be.
Unless
I think hicho ndicho watu wanataka, vitu si
bro,
Kitu gani si ya kawaida?
vya urefu wake,
unajua kuna
Sasa wewe unataka kuniambia ukipata, ngoja kwanza, ukipata na Bradley utakuwa fascinated, utasimama umwangalie.
unono wa miguu.
In fact Mr.
Nitapiga picha naye,
Notice car yako.
hata mimi sita notice. Nitakuwa like, ah, wewe ni mrefu oh.
Ati utafanya nini?
nitapiga sasa.
Utapiga picha naye?
Alafu unaniuliza kwa nini uomoki.
Si cheki anafika pale, si ndio?
Ako how ako feet ngapi?
Anafika ni
8.
8 feet.
mrefu kushinda mara mbili.
Anatushana anatushana mlango
Hutataka
Sasa ingia NBA.
bro.
Ingia NBA hata angekuwa anacheza
Eh, ingia NBA.
Afanye kitu au work.
bake.
Mimi sitaki hiyo ati ni free. Au work ende anze zoezi ingie NBA.
Kwani ako 12?
yeah?
Nani yo?
Ako 12.
12 what?
Ako 8.
8 feet.
Sasa unasema aje mara mbili?
Kwani wewe uko 6 feet?
Mrefu kukuliko mara mbili.
Niko 6'1.
For real?
Eh. Hata okay.
Kwani huko?
Mimi najua niko kitu 5'8 ama 5'9.
Sasa mimi niko 5'9. Sasa nashangaa umeshtuka 6'1.
Wewe uko 5? Sasa ulikuwa una expect niko 5'6 ama?
5'8 5'9.
Ile tu mjinga. Walai.
Okay. Hawezi sema ati ni mara mbili ya mzee. Hata mtu ako 5 bado. Si umeona?
Haizi kwa yeye. Sasa labda useme ni mara mbili ya huyu jamaa 4.8.
Hajafika 10.
Wow.
Okay, cha msingi mnasema
Hakuna cha msingi.
Cha msingi. Cha msingi.
Sasa tuambia hapa cha msingi na kuna tumepata sponsorship bure.
Cha msingi.
Hapa kuna nini cha msingi? Hapo tunaharasiwa. Game iko unfair.
I think
Wewe ukishakuwa mrefu, ukija kutakuwa mrefu unasema hiyo ni normal. Juu watu wangapi warefu?
ati ile siku yenye kwa mrefu anasema imekuwa normal.
Watu wangapi wametokea saa hii wakati Bradley ametokea akasema, "Hai buda, hata mimi nakuanga mrefu man. Hata mimi ni mrefu kuliko Bradley." Lakini anaambiwa hapana.
Alafu anaambiwa ni normal.
Naambiwa ni kawaida. Naambiwa manzi kila mtu kama huyu mwenye ametokea juzi, sema huyu mwenye amesema yeye ni brother yake huyu Marogo kama mtu naye. Ako pia ni ako the same height, in fact hata ni mrefu kidogo. Na ni bado yeye ni giant tu hivyo. Lakini anaambiwa manzi, we man.
Hiyo ujinga iko Kenya.
Ama ni nyota yake inang'aa.
Hiyo ujinga iko Kenya.
Hakuna. Ah.
Yaani nyota.
Ati unapata pasta fulani tu huko ati anapatia stories juu ati hiyo pasta wa Tongareni huyo. Ati nilikuwa na malaika Mariamu,
Ah. Oh, huyo.
Oh, fuck, nimesikia story
Oh, huyo Mariam.
salamu za Yesu.
nikasikia kutapika.
Na huyu msee anakuwa famous man.
Ati
Hakuna msee anakusikiza.
Mbona uko famous kwa ujinga kaa hiyo?
napiga simu.
Eh.
Naambia halo Mariamu.
Ati salamu za Yesu. Hiyo ni ujinga gani?
Ati ni wajinga.
Mimi nakwambia nilikaa hivi kwanza nikasikiza kitu. Nikasema na watu maana wanamsikiza. Na unapiga makofi.
Ati simu ni Biblia.
Eh, man.
Sasa we kitu unatuambia rules ni msee huyo apatiwe endorsement.
Ah, ay, ay, ay. Eh. Ai, hapana.
Ati juu anaongea upuzi hivyo. Ati sasa hiyo ni
Ah, hiyo
Advertise.
unique scarcity.
Hapana, ni unique, sio ni scarcity. Hakuna watu wanaongea upuzi hivyo.
Scarcity of ideas.
The moment umeanza kugrind 20 years upate endorsement hata moja.
Ndio utaamka.
Alafu mzee anakuja akiwa mrefu anapatiwa.
Utajua.
Yes, wewe utaamka. Kwanza hii field yako ya journalism, mimi siku tena interview alafu watafute mtu anakulanga tu akate guamu.
Ah, tafute buina.
Ati Githeri man.
Utaumwa.
Ama kabuda, waite kabuda.
Githeri man ndiye anaekwa huko.
Waite kabuda.
Au utaumwa.
bas
So Kabuda yeye anafaa kukuwa endorsed.
yeye hajafanya kitu ina
According to huyu jamaa.
Si ana dance sasa ni mnono, watu wanaona watu wa msingi.
Si yeye ana dance na kona maji unasikia psh.
Na anakulanga anakula sijui aje mutura.
Eh, anakula hivi.
Eh. Na ule pia ule msee mwenye anakula
Akula yote mara moja.
by the
chapati moto
None of our
Ako hapo tu.
yeah, so
business. Akikuwa 8 tall, how does it affect me? How?
it shocks you.
Bro, mimi nimeenda Sudan nimeona mtu ako 9.8 tallest man in the world.
na ako class 3.
Alafu unakuja kuniambia tallest man in the world alikuwa 10 point Google Google Google, tusipie watu wrong information.
Eh.
Sina.
10 point something.
So like okay, sasa nyinyi mnalia amepewa endorsement. Mnaona inafaa kuwa like okay, ndio hii mi naona hivi
Mbona hata umfikirie?
Acha mbona mfikirie.
like tuseme
Mbona mpatiangi mamijit? Mbona mpatiangi mamijit endorsements?
Mamijit huyo ni nani?
Eh.
Mtu mfupi kabisa mtu.
Hawa si wafupi.
Oh. Au wamekuwa toka kitambo.
Ah, wewe acha wewe.
Sasa
Kweli hata mi nikiwa mdogo niliwaona, sijaiona msela kaa Bradley.
walai
Anaitwa sijawahi.
Ujai.
Randy alikuwa anatoshana na nani?
Randy Orton
Bro, jui Randy
Yenyewe.
Sijui Randy wa primo wa primary.
Randy
mwenye alikuwa anaruka 3 sticks. Ule mbigi alikuwa mbigi.
basi mi yule na
Mimi kwa high school nakumbuka nikiingia hivi high school kuna boys alikuwa mrefu, alikuwa anazanga baki mrefu.
Mse man, tukiwa high school, tukiingia high school wase walikuwa wabigi sana.
sasa
Walikuwa massive. Mtu hata ana manze ai we.
Umsi unashangaa kwaje shule, atoshi kwa ile kitanda. Analala miguu ziko nje.
Manze, alafu unaniambia
Message ni hii, kuna wasee wa bigi Kenya na wametulia kijani.
so
Wametulia kijani.
Kama ni hivyo tuende wote.
Hao wanaambia
ah,
Watoke wote basi tu endorse.
Jemo tu ndo.
watoke nje basi, watoke nje.
Eh? Wametulia kijani.
Like
Hata mamiji wametulia kijani.
okay, nani alidiscover hii story ya Bradley? Nani alileta kwa?
Tulimuona kwa maandamano.
Oh,
Okay, umerekodiwa alafu tukasema Gen Z Goliath.
Ati anakuja hadi Citizen.
Akaenda akatafutwa akapatikana. Mara ya kwanza akatuambia yeye ako na watoto wawili.
okay,
Sasa hii nasikia anasema ako single. Sijui shida ni gani. Okay, nimesikia stories different but siko sure. Hiyo tuseme tu ni rumors.
Acha tutoe.
Hiyo ni rumors.
okay, mnakumbuka Githeri Man?
Eh.
Ile time elections.
Kila mtu amepanga line.
Yeah.
Eh.
Msee akapiga tu mtu picha ya kila githeri.
Si unaona hiyo ndio inafanya
Eh. Ah, tulia tulia,
Hiyo inamaanisha tuna lack.
yeah.
nafika mahali nataka. Nani mwingine ametokea wa kimaajabu hatukutarajia?
Ai, sasa Githeri man ni wa maajabu.
Mbarambamba.
Embarambamba. Tulia, Embarambamba.
Watu wengi wametokea maajabu.
Hata niseme huyu mwenye aliimba
Hata wewe venye una drag hiyo ni maajabu.
yangu haijafikia watu. Kabebe Kazoze.
Hiyo hata usiambie, hiyo usiambie JK Rules atakakate atakata. Hiyo usimwambie atakata.
Unacheki hadi Kabebe Kazoze. Kabebe Kazoze, si ndio?
Like tuseme kumekuwa tu na span of watu wanatokea wanapata umaarufu
Basi ina maisha.
Alafu wana lost.
but wanapotea.
Wana lost.
I think
Na wakipotea wanakuwa wameenda wapi? Wewe na hizo mavitu wamepatiwa kama endorsement, kama sasa na Bradley amepewa gari. Ama si gari amepewa.
mostly wamepewa pesa.
Alafu from there mbona wanaenda wanakuwa tu the same kama Kazoze.
Juu hakuna coaching, hakuna ama mentorship ama direction.
Si coaching. Kwa sababu ni bahati. Kuna watu wanaumia kama sisi wenye tulikuwa tunawaka.
Kuna watu wanaweza pata bahati na wa maintain. Unapata?
Bahati iko na bahati.
Hawezi. Hakuna kitu ya kujaga mara moja una maintain. Hata sasa ukishinda 1 million Betika kesho utakuwa poor.
Mi nikipata siwezi mess na hiyo.
Hakuna.
Ah, utames.
Ah.
Eh, buda, hiyo ni mentality ukiwa maskini saa hii.
Ndio maskini unakuanga na ideas.
Any money comes easy unailosing easily.
Hey, unakuwaga na ideas zingine.
Money earned easily is lost easily.
Yes, no lie, no lie.
Eh.
But nani ameipata hisi kweli?
Kila mtu amepata easily.
Mradi
Au wenye wametrend hivi.
Kwani Bradley amefanya nini? Yeye ndo alisema nikuwe mrefu. Sio ni easily. Aliwaka kuwa mrefu. Is there effort?
Eh?
Oh, okay.
Alipitia changamoto.
But
Eh?
Changamoto gani? Alikuwa anataka kuona mali alafu
Yeye pia aligrow in a poor
na feel
hakuna.
circumference.
nahisi like tumefika mahali nilikuwa nataka. Hii ni season yao.
Eh.
It's a season. Season yenye watu wanapokea hawa watu wa ghafla inaisha. Vile sasa tunaizungumzia hapa, watu zaidi wakipata kujua like you need to give this job to serious people. Ndio mnapata mtu kama mimi nimepewa kazi na tunasonga.
Wewe kwa wewe ni serious?
Buda, mimi niko na anko yangu
Wewe ni serious?
I'm serious.
alikufa akistruggle.
Wewe tukikuona tutajua ni luck.
Kwani season yake ilikuwa ikuje when?
Eh.
Ama ilikuwa ikuje after mededi?
Kila mtu amekonga kistruggle.
Eh? Season ya anko yangu ilikuwa ikuje after mededi.
Ukweli ni kwamba watu hawatoshani.
Si kutoshana, wewe get point. Kweli ni tuna appreciate unprofessionalism and lack of effort.
sana.
Kuna wasee wengi wameweka effort, kama umeenda shule, umefanya journalism, umeng'ang'ana, uko na
Sasa
Tafadhali unaimba
ideal, uko na ideology.
Kona talent.
Lakini issue ni employer ana get kutafuta mtu mwenye ata make fun ama ata make comedy ama ata mwenye atafanya kitu unique.
Unaimba.
ama gain attraction.
Joker.
Na unique saa zingine ileti effort, haina effort.
Lakini sahii nahisi like inaenda ikibadilika tu taratibu.
Na hivyo ndo unapata wase wengi
Haiwezi badilika. Inabadilikaje na bado tuna endorse watu kama Bradley?
hivyo ndo unapata wase wanakojolea watu wamesoma. Unasikia mtu anasema masomo si kitu ya maana and stuff.
Anasema education si kitu inafaa ikupeleke mahali kwa sababu hauna evidence. Wewe huwezi sema nimeona msee amepitia education na ako mahali. Msee alikuwa na wako kuanga business commissioner, unaenda kwa business commissioner ametaka BCom. BCom inamaanisha nini ya mwisho com?
Become commerce,
Oh, business commerce. Hiyo oh,
Bachelor of Commerce.
Commission.
Bachelor of Commerce. Umeenda umesoma hiyo kitu, alafu kuinja unasema nitajifunza kuweka pesa.
Manzi ati nitasoma YouTube.
Ama unapata umefanya journalism yako. Alafu all of a sudden tunatafuta mtu mwenye tu amefanya kitu ya upuzi, amechekesha watu kidogo ama amekuwa famous kidogo TikTok.
Nitaweka M-Shwari.
Tumekuja tumemweka kwa hiyo position ilikuwa inafaa kuwa yako. Sio inamaanisha hii school fees ulikuwa unapeana huko shule ilikuwa nothing, ile hata ungepatiwa. Na inakuwa hard kuambia watu hiyo wenye wana grow up sahi education is important kwa sababu they have not seen anybody who has gone through education na wakakuwa successful.
Itabidi tuambie wakuwe unique.
Utaambia manzee kama utakuwa mrefu utaipata
Kuwa mrefu, kuwa mrefu, oya.
Kuwa mrefu.
endorsement.
Oya, oya, kuwa mrefu.
Acha kusoma, kuwa mrefu.
Kuwa mrefu.
Bwana.
Unasoma na watu wengine wanakuwa warefu.
Na ndio shida.
Ile.
Zote kwa very unprofessional. Unprofessionalism imekuwa kitu kingine watu wameaccept sana.
Na hiyo ndio ufala unaona hata mapasta, unaona pasta anakuja tu anaimba ati Yesu ni nyandue na vitu kaa hivi. Anajaribu kuwa unique.
Mliona huyu.